Cheki vile wasee wako kwa line kama wanasubiri free nyama. Mweshi akidrop, kila mtu anatupa njaa nyuma. Wasee, hii ndo ile story ya wanjinga ndo wali wao na wasee wa mtaa ndo pilot project.
Wasee wangu, nikipata kiti, kila ghetto kutakuwa na free Wi-Fi, kila youth anapata job, na unga tunashusha hadi bei ya chewing gum. Hosi kutakuwa na madoki, madawa na free kliniki kila wiki. Wazai na mata zetu watajifungua bila kupay chochote. Kila chuo kitakuwa na mamode wa kutosha na mabooks. Masinya watakuwa kila ghetto kuensure security. Tutabadilisha mahao za ghetto kuwa za kisasa. Yeyote atapatikana akipokea hongo atawekwa kwa neti straight. Bei za petroli, vifaa vya ukulima na kodi zitashukishwa ili kuwafaidi watu wa kawaida.
Mhesh, hiyo ndio form.
Hiyo ndio form. Hapa base.
Hiyo ndio form.
Mimi nitasort maji, mtakuwa mnaoga na mineral water direct kutoka pipe.
Maji kila siku.
Maji safi Na clear.
Mhesh, usisahau soko. Nyanya zangu ziko kwa barabara.
Ai, Mhesh, tumebaki na wewe tu. Usitucheze kama maex.
Mademu wangu, hakuna tena kuzalia kwa tochi ya kabambe. Nitawaletea ambulance na free diapers.
He, wasee wa mtaa wanapiga kelele kama sherehe ya Kogalo, lakini kumbuka msemo wa mtaa. Hii life ni kama stori ya mwizi, hata ukimshika kesho anarudi base. Mhesh anatupa mahamsini bob na unga wa kilo 2. Wasee wanagombania hadi nguo zinachanika, kelele zinashika high pitch.
Iliruka kama mwewe, na nikiwa hewani ikanyaka finye sita. Nina ka shopping ka siku 3.
Bala gani hii? Mboga zangu, nyanya na vitunguu vyote vimekanyangiwa chini. Sijui nifanyeje. Najuta kuja kwenye kampeni hii, nimekalasi kabisa. Mama we!
Mama oh.
Saidia huyu Mathei, ameumia.
Munaniua.
Hey, boss, shike mkono.
Nafaa. Nisaidieni wai.
Leta hiyo Masai shuka tumfunikie Nuru.
Wai. Nafaa.
Mheshimiwa na wenzake wanaondoka kama walivyokuja kwa vishindo.